You lot came today and you left your kids. And when you see your kids there aimlessly playing, they don't understand what's going on.
Baadhi ya waigizaji na watayarishaji wa filamu nchini Marekani wamemsifu mcheza filamu maarufu wa Hollywood na nyota wa filamu ya Star Wars John Boyega kushiriki maandamano ya kudai haki za watu weusi ya London nchini Uingereza siku ya Jumatano. Boyega akiwa na kipaza sauti mbele ya waandamanaji wengine
And that isn't the case anymore. That is never the case anymore. We are going to try today. We are a physical representation of our support for George Floyd. We are a physical representation on our support for Sandra Bland. We are a physical representation on our support for Trayvon Martin. We are a physical representation of our support for Stephen Lawrence, for Mark Duggan.
ametoa hotuba inayovuta hisia za waandamanaji na kutawala katika mitandao ya kijamii. Amesema maisha ya watu weusi yana umuhimu kila wakati, hivyo anahitaji kila mtu aelewe ni kwa namna gani mambo ya ubaguzi yanaumiza. Boyega ameyasema hayo akiamini kwamba yanatoka moyoni mwake, pasipo kujali kama atapoteza kazi yake ya uigizaji au la. Hata hivyo, kauli yake imewavutia baadhi ya watayarishaji na waongozaji wa filamu Hollywood walionyesha kumuunga mkono. Mwongozaji wa filamu ya Get Out na mshindi wa tuzo ya Oscar Jordan Peele kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema kuwa wapo pamoja naye. Naye mwandishi wa filamu ya Harry Potter ameandika kuwa nitafurahi kufanya kazi na wewe muda wowote. Mtayarishaji wa filamu za Star Wars naye hakuacha kutoa ya moyoni juu ya Boyega. Ameandika kuwa kama nitaendelea kufanya kazi daima nitakuomba tufanye kazi na wewe. Heshima na upendo tele kwako. Boyega ameshiriki maandamano hayo kuonesha hisia zake juu ya kifo cha Marekani mweusi George Floyd aliyefariki akiwa chini ya ulinzi wa polisi Mei 25 mwaka huu katika jimbo la Minnesota nchini Marekani. Veronica Mapunda, Kwanza TV.